Pia imeharibu makazi ya wananchi wengi tu ambao wamekumbwa na janga hili. Lakini pia tumekuwa na majeruhi, nimetoka kuwatembelea hospitali na tunashukuru kwamba wote wanaendelea vizuri. Kwa ujumla, janga hili limeharibu pia miundombinu ya barabara, umeme, maji na mambo mengine. Kwa hiyo ni janga kubwa ambalo limeikumba taifa letu. Sasa niungane na kiongozi wa dini aliyesema basi tusimame kwa dakika moja ili kama taifa tuwaombee, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Amen. Na kwa majeruhi wote tunamwomba Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka. Ndugu zangu wa Tanzania, kama ilivyoelezwa hapa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, serikali imechukua hatua mbalimbali, hatua kadhaa katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana vyema na janga hili na tunarudisha hali katika eneo hili kuwa hali ya kawaida. Sitaki nirudie yale yote ambayo serikali imefanya, lakini nataka niseme kwamba hatua zilizochukuliwa zililenga kupunguza machungu na kuhakikishia wananchi wa Hanang' kwamba serikali iko pamoja nao katika nyakati na kipindi chote hiki. Tunatambua na kujua dhiki, unyonge na ukiwa mnaopitia, lakini hayo yote si yenu peke yenu, ni dhiki yetu wote, unyonge wote wote na ukiwa wetu wote kama taifa. Janga hili ni letu sote na tumwombe Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika mtihani huu mkubwa. Ndugu zangu, kama alivyosema Waziri Mkuu, serikali itaendelea kuchukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba wananchi na eneo lililoathirika linarudi katika hali ya kawaida. Nadhani hatua kadhaa alishazieleza ambazo serikali itaendelea kuzichukua, na kama nilivyosema, serikali itabaki hapa bega kwa bega na wananchi mpaka tuhakikishe hali imerudi kuwa ya kawaida. Lakini niseme mambo machache kwenu wananchi kwamba kawaida janga kama hili linapotokea huwa kunatokea magonjwa ya mlipuko, kwa sababu kilichosombwa huko, kilichochukuliwa huko, majumba yaliyochukuliwa huko yamechanganya vitu vingi. Kwa kawaida hutokea magonjwa ya mlipuko. Niwaombe wananchi wote wa eneo hili kuchukua hadhari kubwa wakati wanapotumia maji, lakini na mambo mengine, ili tusiwe na maradhi au magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile nimeielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha eneo hili, mbali ya kwamba chanzo kule kimeharibika, lakini watoe huduma ya maji safi na salama katika eneo hili, huduma hizo ziendelee. Lakini nimewaelekeza Wizara ya Afya pia kwamba wawe makini na kuangalia muda wote kwamba hakuna maradhi ya mlipuko yatakayojitokeza, na yakijitokeza wawahi kwa haraka ili yasiweze kusambaa. La pili ni kwamba majanga kama haya yanapotokea huwa yanaleta mfadhaiko kwa wananchi. Hivyo basi nimeitaka serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kuleta wataalamu hapa ambao wataweza kuzungumza, na tayari wapo, wazungumze na waathirika na waweze kuwarudisha katika hali ya kawaida. Lakini la tatu, nitaka serikali kufuatilia au wananchi kwanza kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya mkoa kuhusu hali ya hewa Na kuchukua tahadhari mkoa au mikoa, sababu wakuu wa mikoa wako hapa, mjiweke katika hali ya tahadhari. Tahadhari majanga yanapotokea muweze kukabiliana kwa haraka, lakini muhakikishe kwamba kuna akiba ya chakula ndani ya mkoa kabla serikali kuu hatujaingia na kuweza kuongeza nguvu katika yale ambayo yanatokea. Lakini jengine kwa serikali ni kwamba tuhakikishe sasa tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na maafa kwa vifaa, lakini pia utaalamu katika kukabiliana na maafa ya aina hii. Na nashukuru katika janga hili serikali bado hatukupata msaada kutoka nje. Tumeweza kufanya wenyewe yote na yote yanakwenda vizuri. Nimetoka hospitali, nimeona watu waliopata athari, watu walioumia, lakini mabingwa wetu wa ndani wameweza kufanya operation kubwa kubwa na kufanya watu wale waendelee kuishi. Kwa hiyo serikali tuongeze uwezo wetu ili yanapotokea haya basi tuweze kukabiliana nao kwa urahisi zaidi. Lakini jingine kwa upande wa serikali, tuendelee kuimarisha uwezo wa kuweza kubaini mapema viashiria vya majanga au hatari za aina hii. Kwa bahati mbaya, kwa huku Hanang' mpaka tokeo limekuja ndio sasa tumeanza kufukuzana. Wizara ya Madini, hebu nendeni, wajiolojia hebu wapelekeni, wakaangalie nini kinatokea huko, kuna hatari gani huko. Lakini sasa hili liwe funzo kwetu, na kwamba serikali sasa tujipange mapema kuwa na taarifa zote hizi. Wizara ya Madini, NEMC, wanaoshughulika na mazingira, wanaoshughulika na mitetemo ya milima na mambo kama hayo, wote muwe na taarifa kamili ili kuepuka majanga haya yasitukute tukiwa hatujajitayarisha. Angalau tukijua kuna dalili hizo tunaweza kuchukua hatua za mapema. Jengine ni kwamba nimeelekeza kufanya taarifa za uchunguzi wa kina wa janga hili, mali zilizopotea, mashamba yaliyofinikwa, watu walioathirika, maeneo ambayo tunaweza tukahamisha watu. Na kwa bahati nzuri tumeshapata eneo, wataalamu wameweza kupata eneo ambalo tunahisi serikali tutahamishia watu huko, na tunaweza tukawa nao bega kwa bega katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikisha wamepata makazi ambayo yatakuwa ni makazi yao ya kudumu na waweze kuondoka kwenye makambi. Sasa hili tutakwenda kufanya kwa operation, tutaangalia rasilimali tulizonazo na kuona uwezekano wa kufanya hili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taarifa za uchunguzi kupata kiini lakini na kina cha janga hili ziharakishwe, zipatikane kwa mapema ili tujue tunachukua hatua zipi. Lakini kama ilivyo desturi yetu, linapotokea jambo kubwa kama hili, watu naomba ushirikiano wenu wa hali na mali katika kuhakikisha wananchi wenzetu wanarejea kwenye maisha yao ya kawaida. Na hapa ni washukuru wote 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 waliotoa msaada kwa njia moja au nyingine katika janga hili. Nimetoka kukagua kambi za waathirika na nimekuta pale vyakula, magodoro, mablanketi, ndoo, mambo kadha wa kadha nimeyakuta pale. Tunawashukuru wote wote waliounga nguvu katika jambo hili. Asanteni sana. Huu ndio umoja wa Watanzania tunaozungumza siku zote. Huu ndio upendo kwa Watanzania tunaozungumza siku zote. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Nitoe rai, lakini katika hili niseme kwamba janga lilipotokea nilikuwa safarini na taarifa zimetoka, wenzetu kule wamesikia, na kwa hiyo wenzetu kule wengi tu mashirika yaliyokuweko kule wametuchangia kiasi cha shilingi bilioni 2.5.
Ambazo nimeelekeza waziingize.